Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Moja ya kitu ambacho kwa sasa mashabiki wa klabu ya Simba watakuwa wanakitazama ni namna ambavyo timu yao inakwenda kuboreshwa, ni namna ambavyo timu yao itakwenda kwenye mabadiliko ya kikosi baada ya mwekezaji wa klabu hiyo Mo Dewji kuweka wazi kwamba kikosi cha Simba kitakwenda kufumuliwa. Lakini pia kitu ambacho kinatazamwa ni wachezaji wa aina gani ambao watatua ndani ya klabu hiyo. Klabu ya Simba baada ya kutofanya vizuri msimu huu, mzunguko wa pili, tukaona Clatous Chota Chama kutoka ndani ya RS Berkane baada ya kuuzwa akarejeshwa kunako kikosi hicho. Mchezaji ambaye alikuwa anatazamwa zaidi ni Luis Miquissone, kwamba je, naye ataweza kurejea, lakini akaendelea kusalia ndani ya klabu ya Al Ahly. Baada ya maswali kuwa mengi na kila mmoja akiwa anajiuliza, je, klabu ya Simba ina mpango wa kumrejesha Luis Jose Miquissone kwa msimu ujao endapo klabu hiyo ya Al Ahly ikaridhia mchezaji huyo kumwachia moja kwa moja. Sasa afisa habari ndani ya klabu ya Simba Ahmed Ally ameweza kufunguka juu ya Miquissone kurejea ndani ya klabu ya Simba. Ni nukuu: hakuna mawasiliano rasmi ya Al Ahly na klabu ya Simba juu ya usajili wa Luis Miquissone kurejea Simba, lakini kama Al Ahly watamwacha mshambuliaji huyo, Simba wapo tayari kumrejesha tena kwenye kikosi chao. Hayo ameyasema Ahmedy Ally, meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Simba. Ni kwamba Simba hawajaweza kuzungumza na Al Ahly juu ya kurejeshwa kwa mchezaji huyo. Ya maana kwamba hapo inabidi uelewe kwamba klabu ya Simba haijaweza kuzungumza na Al Ahly kwa sababu wanafahamu walimuuza na Miquissone akasajiliwa kwa mkataba wa miaka 4. Hivyo kwa upande wa ndani ya klabu ya Simba wameweza kuweka wazi kwamba endapo ataachwa na klabu ya Al Ahly basi wataweza kumrejesha, lakini pia kama kutakuwa na mawasiliano basi wanaweza kuzungumza na Al Ahly juu ya uhamisho huo, lakini mpaka sasa bado hawajaweza kuzungumza naye lolote, lakini pia hawajaweza kuzungumza na klabu kuhusu Luis Miquissone. Lakini pia Miquissone tangu arejee ndani ya klabu ya tangu ajiunge na klabu ya Al Ahly hajawa na wakati mzuri wa kucheza. Amecheza michezo 6 pekee ya ligi akifanikiwa kufunga mabao 3. Hivyo ukiangalia kwa upande wa takwimu ya maana kwamba bado yupo vizuri, lakini pia alipatwa na majeraha ambayo yamemfanya asiwepo kunako klabu ya Al Ahly kwa muda sasa. Hivyo upande wa Simba hawajaweza kuzungumza na Al Ahly kwa mujibu wa Ahmedy Ally, lakini pia endapo klabu hiyo itaweza kumwacha basi Miquissone anaweza kurejea ndani ya klabu hiyo. Mpaka sasa kwa upande wa klabu ya Simba wanatazama ni aina ya wachezaji gani waweze kuingia ndani ya kikosi hicho, lakini pia waingie kwenye mfumo kwa haraka zaidi, isije kuwatokea kama yale ambayo yaliwatokea klabu ya Yanga. Tukaweza kuona pia kila msimu wanabadilisha kikosi. Hivyo kwa upande wa klabu ya Simba wanatazama kwa umakini zaidi kwamba ni wachezaji gani ambao watastahili kusalia, lakini pia kuna wachezaji gani ambao watakuja kujiunga na klabu hiyo kwa msimu ujao. Jambo sio rahisi kwa upande wa klabu kurudi kwenye uimara ule ule ambao wanaohitaji. Kwa upande wako pia unadhani Miquissone endapo akarejea ndani ya klabu ya Simba anaweza kuonyesha yale ambayo alionyesha kwa msimu mmoja uliopita? Lakini pia tumeona kwa upande wa Chama amerejea, lakini bado hajaonyesha hata robo ya kile alichokitoa kwa msimu ambao anaondoka. Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.